Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Asilimia 50 ya watoto wa umri chini ya miaka 5 wanaofika katika hospitali za rufaa nchini kupata huduma za macho hufika kwa kuchelewa, hali inayosababisha vifo na baadhi yao kupoteza uwezo wa kuona. Daktari bingwa wa macho kwa watoto kutoka katika hospitali ya rufaa Bugando, Evarista Mgaya, akiwa na timu ya madaktari wanaweka kambi ya uchunguzi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, anaeleza ukubwa wa tatizo la saratani ya macho kwa watoto nchini.
Ukiona mtoto ana jicho lina kitu cheupe katikati ya mboni ya jicho, usichukulie kuwa ni kitu kirahisi, inaweza kuwa saratani. Ukiona jicho linakengeza, inaweza kuwa saratani. Saratani ya macho inafanyaje? Inatibika iwapo mtatuletea hawa watoto mapema. Zaidi ya asilimia 50 ya watoto wanaotufikia Bugando na sehemu nyingine kwa Tanzania wanapoteza uhai. Kwa nini? Kwa sababu tumechelewa.
Mratibu wa afya ya macho kutoka Kilimanjaro Community Center, Elizabeth Kishki, anasema wanatekeleza mradi huo katika mikoa ya Simiyu, Mara, Kagera na Mwanza. Hapa anaeleza kwa nini ni muhimu kutoa elimu kuhusu saratani ya macho kwa watoto.
Katika mikoa hii minne tunaangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa. Kwa hiyo tunafundisha jamii huko katika ngazi ya jamii kujua namna bora ya kuwatambua watoto wenye matatizo ya macho, lakini baada ya kuwatambua wapate huduma. Madaktari wanaenda kwenye jamii zao, wanawakagua kwa kuwathibitisha kwamba kweli wana matatizo ya macho.
Meneja mpango wa taifa wa huduma za macho kwa watoto kutoka Wizara ya Afya, Dr. Benadeta Shilio, anaeleza hali ya tatizo la saratani ya macho kwa watoto nchini.
2021 watoto walioona kwenye vituo vya afya ya msingi wenye tatizo la saratani ya macho kwa watoto walikuwa 136, lakini kwa mwaka jana 2022 watoto walioonwa ni watoto 214. Tunaona kwamba idadi inaongezeka, sio kwamba kiasi cha wagonjwa kimeongezeka, bali ni uelewa umeongezeka.
Katibu Tawala Msaidizi Uchumi Mkoa wa Simiyu, Juma Topela, akimwakilisha Katibu Tawala wa Mkoa wa Simiyu, anawapongeza madaktari bingwa kwa kutoa huduma hiyo na kutoa elimu kwa wananchi.
Sisi wananchi kazi yetu ni kushirikiana tu na serikali. Kuna tatizo hili, unaona kwamba mtoto hii dalili sio nini, ni kuripoti haraka kwenye zahanati, kituo cha afya, jamani tunaona hiki na hiki, ili mtoto aweze kufanyiwa uchunguzi wa haraka ambao utasaidia kuokoa maisha yake.
PBTV ni yetu sote.